Sasa nataka uniambie, kwa nini siku ile ulikuwa na mapi mfukoni kwenye gari na uliporudi ukamdanganya mwanangu kwamba ulikuwa kwa dada yako?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Pita pita tuondoke mama, mchawi ana huruma. Pita pita tuondoke mama, mchawi ana wenyewe.
Twende.
Pita pita tuondoke mama, mchawi ana huruma.
Twende.
Oh. Nisikilize, nisikilize kwa makini.
Ndiyo mwalimu.
Huyu mtoto wako unayemwita Helen hawezi kushika tena ujauzito, hawezi, hawezi, kwa sababu kizazi chake kimelegea, hawezi tena kuwa mama. Oh, nadhani umenielewa,
Ndiyo, nimekuelewa mwalimu.
umenielewa. Sasa sitaki tena mnisumbue, nadhani shida yako nimeimaliza.
Vipi mke wangu, mbona hivi? Niambie basi, kwa nini umenuna? Mama amekuuzi. Kwa hiyo nadhani ukikaa kimya kuna kitu kitabadilika? Na nikwambie tu mke wangu, ukiwa na shida ni bora uniambie, kwa sababu mimi ndo mtu pekee ambaye anaweza kutatua shida zako. Sawa? Come on. Come on, man. Niambie shida nini mama? Pamela. Pamela. La nini wewe?
Mdogo, hii nini? Kumbe nawe ni mchawi?
Koma wewe. Shika adabu yako. Mimi sio mchawi. Mimi ni mganga. Tena inabidi mnishukuru sana mimi Sam. Bila mimi nyie msingekuwepo hapa leo.
Wapi bwana wewe? Hakuna cha uganga hapa, ni uchawi tu hapa. Na ndio maana kumbe mlikuwa nataka niondoke ili mfanye mambo yenu eh?
Hivi wewe unaweza kunitofautishia kati ya mganga na mchawi?
Utofauti wa nini? Wakati wote mnavaa mauchafu haya. Yaani wewe usikwepe. Wewe ni mshirikina.
Sam, unapoelekea unanivunjia heshima. Mimi ni mamako mdogo.
Heshima? Heshima gani? Yaani umevaa hivi uchafu uchafu. Hakuna mtu anaweza kuheshimu ukiwa umevaa hivi.
Sawa. Basi baki na hilo bichwa lako gumu kama jiwe. Nipishe nifanye mambo yangu.
Kwa hilo mimi nawapisha. Kwa hili mimi nawapisha. Lakini kama mna ajenda yoyote tofauti na hii, labda mimi kuondoka humu ndani, hilo litashindikana.
Sam! Ah, ne. Toka. Unacheza na mizimu eh? Ai, endelee. Shauri yako.
Kutakama kusumuka kuchimela kumwezi mlanje nchihundi chikomilegwe ayu mamba yazaya sina zwagi wadala wa mitumbi na wazelelo wa mitumbi wa kutambula litagwa lya mamba.
Ehe, huo wimbo unahusu nini?
Mama, huu ni wimbo ambao anaimbiwa mtu ambaye silika yake akifanyiwa mema yeye analipa maovu.
Kwa hiyo ni kama vijembe, si ndio? Taarabu ya Kiruka hiyo.
Ah, sio taarabu mama. Ndio ni kama taarabu, japokuwa hakuna ithibati yoyote kwamba ndani ya wimbo wangu mimi nachamba umbea.
Eh? Kwa hiyo kwenye taarabu kuna kuchamba umbea. Unachamba umbea nyumbani kwangu, sio?
Sio taarabu mama. Yaani nazungumzia wimbo wangu mimi ndio unachamba umbea.
Katombotewe. Yaani wewe kwa kubadilisha maneno. Haya, sasa mimi nimekuja hivi na kutuma ukamwambie Pamela kwamba kila anachokifanya nakiona, asikusingizie wewe. Sawa?
Sasa mimi nawezaje mama? Nawezaje? Pamela siku hizi amekuwa mkali kama mbogo.
Utakapoanzia na kuongea ni hapo hapo atakuelewa tu.
Shakwambia. Kutakama kusumuka kuchimela kumwezi.
Ah, binti mwenye shida zake mjini.
Mbona sikuelewi? Hizo furaha umezitoa wapi? Maana muda sio mrefu umetaka kunipiga wewe. Sasa nashangaa na kukuta una furaha.
Achana na masuala ya kupigana. Hapo ulipo nye dunia imekutandika vilivyo. Kwa hiyo sina kingine hapo cha kuongeza na cha kukufanya.
Sam, Umeelewa eh?
Kwa hiyo mtu akiwa na furaha zake amelewa.
Maana sikuelewi. Muda uliopita ulikuwa una hasira. Sasa hivi nakuona tena una furaha. Nikuelewe nini wewe?
Kwanza mambo yako yatatuliwe, na ukitaka kuyajua mengine waulize wazazi wako au washirikina wenzako.
Naam bosi, nimekusikia ukiniita.
Ja, ndiko nakuita. Hebu kaa hapo tuongee.
Naam.
Uko poa lakini?
Ndiyo, niko poa.
Katumbo, wewe ni mtu ambaye kila muda uko hapa nyumbani, na kuwepo kwako hapa kunamaanisha kuwa unafahamu vitu vingi vya hapa nyumbani kuliko mimi ambaye huwa unatoka mara kwa mara.
Ni kweli bosi. Ninafahamu vitu vingi, mambo mengi, lakini ndio kazi yangu.
Hivi mama yangu na Pamela kuna nini kati yao? Kwa nini kila unapomaliza kuongea Pamela huwa anakuwa ananuna?
Bosi, naomba nikanushe ile kauli yangu ya mwanzo. Mimi sifahamu mambo mengi. Yaani nafahamu mambo lakini si kwa kiwango hicho.
Katumbo, niko serious, nataka nijue. Kwanza mama yuko wapi?
Kaondoka tayari.
Sio mara ya kwanza mama kuondoka. Wakishapishana tu Kiswahili na Pamela, lazima mama aondoke bila kuaga. Hivi unafahamu ni nini ambacho kinaendelea kati yao?
Helen, vipi mwanangu? Vipi, mbona kama ulikuwa unalia? Imekuwaje kipenzi?
Mama, kuna nini kinaendelea juu yangu?
Juu yako kivipi?
Mbona Samu ananiongelea mafumbo na kuniambia kuwa dunia itanifunza, mara mimi na matatizo ambayo hayawezi kutatulika.
Elena, we kakako hujamzoea tu. Kakako kichaa yule, achana naye. Alafu vipi leo utoke mwanangu?
Nitoke niende wapi?
Elena, si unatoka tu kwenda kwa marafiki zako kufurahi. Unajua unapokaa nyumbani, unapokaa kama hivyo sehemu moja, mawazo yanakuja, wazo hili, wazo hili. Mwanangu, lazima utakuwa katika hali kama hiyo ya majonzi. Natakiwa utoke kwenda kubadilisha hali ya hewa.
Leo sijisikii kutoka. Na kwa nini umenibadilishia mada?
Amna mwanangu, wasiwasi wako tu. Wala hata sijabadilisha mada, afu sina hata maana mbaya. Ngoja basi nikabadilishe nguo, nakuja.
Kiukweli Shubi, kuna namna mimi najisikia vibaya.
Unakosea sana. Tena unanikosea sana mimi.
Usiniambie kama ni kuhusu Dranas.
Sasa unataka tumwongelee nani zaidi ya huyo? Dranas mimi ni kama ndugu yangu. Hebu nenda kaniombee msamaha basi.
Mm? Hivi RK, una akili kweli wewe? Ha? Wakati wenzako wanalia kubembeleza kwa ajili ya kupendwa, wewe unapendwa, leo hii unakuja kumwonea huruma mtu mwingine. Ha? Umezaliwa naye yule?
Hivi wewe Shubi, wewe unajionaje? Usinione naongea kiupole ukanichukulia baridi. Mimi sio mjinga. Acha kunipandishia sauti unavyotaka.
Kwa hiyo unataka ufanyaje? Unataka unipige? Hmm? Au unataka utoke hapa unalialia mpaka kwa mwanaume mwenzio ukamwambia kwamba nisamee, nimetembea na mwanamke wako, si ndio hivyo?
Hivi Shubi, kwani wewe unajionaje? Eh? Ushukuru tu kwamba mimi ni mwanaume ambaye napenda haki. Lakini kwa jinsi nikikuangalia wewe, huna chochote, huna uzuri wowote wa kunitisha mimi. Eh? Una kipi, una uzuri gani sasa wewe wa kunisumbua mimi? Mimi nakuonea huruma tu wewe. Mwangalie kwanza na masikio yake kama gurudumu walioshinda kulisukuma wahenga.
He, makubwa haya. Mwanaume unachamba hata aibu huoni.
Unataka nikuonee aibu? Lazima nikuchambe. Yaani mimi unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Upo? Bana ndio hiyo.
Basi baba yaishe, yanisamee mimi. Hmm?
Mchekea nani?
Oh.
Yeah. Hii ni hisia halisi kwa ajili yako wabe. Ooh, yeah.
RK, huu ni nani unamleta ndani kwangu?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka?